Jana Gidi ameniita akaniambia eti anataka to meet, kuna anataka kuniongelesha ndio anisaidie kwa hii kesi juu ameona imekuwa ngumu, imeshindikana. Yaani design Debbie na Brighton wanapeleka hii kesi na kina Ray haitawezekana, so alikuwa anataka kunisaidia. So mi akaniambia nitafute hoteli twende to meet hapo, but nikafikiria nikienda kwa hoteli naweza shikwa, unaona. Nimefanyaje? Nilimwambia, nilitafuta ka place, yani kakicheka hivi mahali kuna nikakicheka, yani ka land, sijui kama unaniget. Nikamwambia to meet hapo, kuna mahali nimepata place poa. Si vile nimemuita juu hii kesi pia imekaa ngumu, yani iko complicated, unaona. Sio mi niko na makosa then mi ndio nafuatiliwa. Mi nikaita Brighton, nikapigia Brighton simu nikamwambia mahali tuko. Brighton alikuja morning, asubuhi na mapema, akaset camera. Gidi na yeye akanipigia simu, akaniambia ashafika. Nikaenda nikamchukua, nikamleta mahali kamera imesetiwa. So hiyo ilikuwa deal yetu juu pia mimi hii kesi nimeona ikiendelea hivyo Brighton pia atashikwa. Nikaona acha nimsaidie Brighton asishikwe. So vile nimechukua nani? Nimechukua Gidi tukaongea, akaanza kuniambia eti nitoe kitu kidogo. We, haki makarao sijui mnakuanga aje. Anataka tu kitu kidogo, mi nikamwambia mi sina do. Then nimeona Gidi amechunguza sana, eti anajua naongeanga na Churchill. Sawa, Churchill tunaongeanga, lakini si ile eti mambo ya mapenzi, hapana. Hatuongei mambo ya mapenzi saa hii na Churchill, tunaongea tu vitu zingine, vitu za kama nini, watu tuseme tu mabeshte, unaona, story ya kumsaidia hivyo hivyo. So Gidi amefanya uchunguzi eti anajua naongeanga na Churchill, alafu eti niko na tuko na duka zingine Kitui. Ni sawa tuko na duka Kitui, lakini hiyo sijawahi sema. Mi sijui aliambiwa na nani. We Gidi vile ameniambia ni mambo ya do, mi nikamwambia sina do, na kiukweli saa hii sina pesa. Juu hii kesi imefanya hata kazi yangu siku hizi sifungui. Nikifungua tu nafungua kitu kama 1 hour, na 1 hour duka ama M-Pesa haitoi pesa mingi. Lazima ufungue kutoka asubuhi hadi jioni ndio upate kitu at least inaweza kusustain, unaona. So Gidi vile nimemshow mi sina do, nikaona yani yeye anataka tu pesa, anaongea tu mambo ya pesa. Anasema nitoe pesa ndio anisaidie hii kesi ya Debbie iishe, juu kesi imekuwa na tatizo mingi sana. We mimi si nikamuingiza box, nikaanza kumwambia vile nampenda hivyo hivyo, lakini mi ni nani? Nishamweka box. Sahii Gidi ametoshea hapa, ametoshea kwa hii mkono. Mi na yeye sahii tuko hivi. So ameamua kunisaidia hii kesi, alafu ananiambia sijui eti nitafute siku kesho, eti to meet kwa hoteli ndio tuongee. Sasa tutameet, mi siwezi enda kwa hoteli kusema tu kweli. Juu nikienda kwa hoteli au wanaweza nipangia jamaa zao wakuje kuniua, then huyo nani, huyo Ray na Brighton wamenipangia vibaya, wamepanga vitu zao. Ni vile leo tu nimeona niwasaidie. Mi haki hii kesi haki imenikalia sana, na kusema kweli mi hata sina makosa. Sijui mbona wanashinda wakinisumbua hivyo. Lakini Gidi nishamuingiza box, akaingia box yangu. Sahii tuko kimoja. Debbie, wewe tutaona mahali utanipeleka. Au makarau wako wote. Hakuna mahali mimi wanaweza nipeleka. Wote watakuwa tu wanakuja na waingiza tu box. Juu mi sina makosa. Mwenye ako na makosa mlimwacha akatoroka. Si alitoroka? Mimi sijui penye yako. Tunaongeanga na Churchill lakini mimi alinificha mahali yako. Juu anajua akiniambia mahali yako naweza sema. So Debbie, wewe Debbie, Brighton, hata kama nimewaita kitawalamba nyinyi. Makarao wenu nitakuwa tunawaingiza box mmoja kwa mmoja, hata mkitoa Gidi eti akuwe karao yako, Uende ukatafute karao mwingine. Takuja tu kumuingiza box hivyo. Hata akuwe mwanamke. Nitajua vile mimi nitaongea na yeye. Hakuna mahali mimi mtanipeleka. So mambo ya hizo nini, Gidi amesema tunakanyangia hiyo story chini cause mi sina makosa. Mwenye anafaa ashikwe ni Churchill, sio mimi. So Debbie, usijichoche eti mimi kuna mahali nitapelekwa. Hakuna. Hakuna mahali mimi nitapelekwa.